Tumsifu Yesu Kristo. Shalom watoto wa Mungu, karibu sana hapa. Ningependa nifundishe somo ambalo litatusaidia. Why? Because ninapata msukumo kuyasema haya. Kuna watu tayari mmeshaanza kuharibu mambo, yaani mmeshaanza kuchafua mambo kabisa. Kuna watu ambao mlikuwa mmeshaanza kuwa watu wazuri, sijajua ni nini. Yes. Usikubali kurudi nyuma kiroho, tafadhali. Haijalishi kwa sababu una fedha, kwa sababu maisha ni magumu, kwa sababu chochote. Usirudi ukaanza kuwaza upumbavu. Biblia inasema naye Ayubu hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu upumbavu. Tafadhali. Kuna watu ambao tayari mlikuwa mmeanza kupiga hatua. Nimepata huu msukumo nikwambie tu hii asubuhi. Lakini mmeanza kufanya yale mambo yenu ya nyuma. Mnafanya marketing tena zile zile. Marketing of your bodies. Watoto wa Mungu, ngoja niwasomee Petro wa pili 2:20. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kuna kunaswa alafu kashindwa kutoka hapo. I'm telling you, ni neema sana unaposikia ndani yako kuna hamu ya kumtafuta Mungu, kuna hamu ya kumtaka Mungu. Umesikia? Don't think kila mtu anayo. Kuna watu hata hivi vitu ninavyosema mimi kwao ni kelele. Unahitaji neema. Sasa ukipata ile neema ukaichezea, kwa sababu hii neema kuikosa ni very simple. Unaanza kudekeza vitu vidogo vidogo. Huwa shetani huwa hakuangushi mara moja. Kwa mfano, umefika sehemu Mungu ameachilia neema. Umefika sehemu mpaka hata labda kwenda baa umeacha, kunywa umeacha. Umenielewa? Alafu na alikwa na rafiki yako, utakunywa kidogo, unapewa kweli kidogo, unakunywa kidogo. Alafu unajipa matumaini kwamba kweli nilikunywa kidogo. Nataka nikwambie haikuwa kidogo. Ndivyo ambavyo shetani ameanza kukunasa. Sasa kuna kunaswa na kushindwa, Biblia inasema. Maana adui anaweza akakunasa na usitoke huko, ukadumbukia jumla jumla. Na mimi wanawaambia na wapaga ushuhuda. Neema nilionao mimi, Mungu aliachilia nikiwa mdogo kabisa shule ya msingi. Sikuwa na malezi ya kiroho. Wazazi wenyewe walikuwa waendi kanisani. Umenielewa? Kwa ile kitu ilipotea, yani iliyeyuka taratibu. Mimi najisikia mfano kusikiliza mahubiri, wanakuwekea redio, sijui michezo, taarifa ya habari, sijui nini. Hivyo vitu vyote mimi nilikuwa sitaki. Nataka kumsikiliza Mungu. Nilikuwa nasikia raha sana nikisikia mahubiri. Hamna Biblia nyumbani kipindi hicho. Umenielewa watoto wa Mungu? Kwa lazima muelewe kitu hapo. Ukinaswa kutoka sio rahisi. Ndio maana sisi lazima nihakikishe kila siku nasali. Siku ambayo sitasali ndio siku hiyo lazima, yani ndio siku hiyo adui na mimi nahesabu hivyo kwamba leo ndo kaanza. Umenielewa? Siwezi nikaruhusu. Watoto wa Mungu, tafadhalini. Ndio una shida ya fedha, hasa wanawake. Ndio unategemewa somewhere. Watoto wa kiume ndio unasumbuliwa na hizo tabia. Hizo tabia zilikuwepo, umezishinda, ila bado unahisi. Kwa hiyo nikwambie, ukiokoka kinachokoka ni roho. Nafsi huwa inaendelea kutakaswa. Kuna vitu unashindana navyo, unavikimbia. Sasa ndugu yangu, nasema umeokoka, alafu ukiitwa na kina Ashura huko unaenda tu. Hatukutoa out leo. Tukutete, unaanza kujisogeza taratibu. The more unakuwa in contact na watu waovu, watu wabaya, the more wanakuvuta. Uwezi ukawa hujasimama afu kaenda kuhubiria makahaba. Watakuvuta. Wewe ndio utakuwa mteja wao. Hata siku moja hujasimama unaenda kusema na ubii eti Yesu amesema tule nao tu. Which level ya ukuaji wa kiroho umefika? Unakuta ndo umeanza, Mungu anakutengeneza na wewe unajikuta tayari ushakuwa konki. No, kuna vitu tunavikimbia, huwa nawaambia kila siku. Kuna vitu hatushindani navyo, kuna uovu, kuna dhambi hatushindani nazo, tunazikimbia.
Kwa sababu ukisema ushindane nazo utashindwa. Nafsi inakufa taratibu. Umenielewa mpaka hapo eh? Taratibu, kwa maarifa unayoyapokea, kwa wewe kukaa kuomba, kwa kufunga taratibu, manake zile tabia zinaanza kupotea. Kuna watu wangapi ambao Mungu amewaponya bila wao kujua? Why? Because wali concentrate kwenye kusoma neno, kwenye maombi, kwenye kufunga, kwenye kutoa sadaka. Tafadhali sana, kama ulikuwa na kiu ya kuomba unaona inaisha. Kama kuna kiu ilirudi kupitia mafundisho, uliona kuna kiu, because adui ndicho anachopigana nacho. Msifikiri injili kila mtu anaweza kukuhubiria. No, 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 no. It is not true. Amen. Pokea hii injili, ifanyie kazi. My friend, thawabu yangu iko mbinguni, sina thawabu hapa duniani kwako wewe mwanadamu. Sikuhubirii hivi eti mimi nipate faida ya hapa duniani. Hapana. Naifanya kazi ya Mungu. Na hata ukiniona nakuwa mkali, sijui nafanya nini. Umenielewa mpaka hapo? Mimi napata faida gani ya kuwa mkali hapa duniani? Ni upendo wa Mungu ambao kauachilia kwangu ku make sure watu wanabadilika. Watu wanaanza kumpenda Mungu, watu wanaanza kumtamani Mungu. Sio kwa sababu zangu binafsi. Watoto wa Mungu, haijalishi kuna wakati yes, kuna watu hapo wanasema mtumishi, lakini naye mbona anatunanili. Yeah, of course, kwa hiyo nikwambie, Paulo anazungumza, anasema anachotaka kukifanya, anachotamani kukifanya hakifanyi, na asichokipenda anakifanya. Alafu mwisho anakuja kumalizia anasema kwa maana dhambi iliyomo ndani ndio inafanya hiyo kazi. Moja ya kazi ya dhambi ni kukuforce ufanye mambo ambayo huyataki. Na kwa maana yake wewe utakuwa mtumwa wa rohoni. Dhambi inafanyaga watu wawe watumwa. Ndio hutaki kuzini, ila kila ukijiona akipiga tu simu naenda. Why? Hujapata injili ya wokovu, injili ya kukutoa huko kwenye dhambi. My friend, kuambiwa baraka zipo, si nini, haikubadili. Pokea gari, hiyo haiwezi kukubadili. Ndio maana tuna makanisa ya manabii wa uongo yanaongezeka kila siku. Wazinzi wako mle mle, majambazi, mafisadi, kwa sababu hayasikii injili yoyote ya dhambi ikikemewa. Hakuna injili ya toba. Usifikiri kila mtu anaweza kukuhubiria ninachokwambia. Haijalishi kinakuumiza, lakini nataka nikwambie leo kwamba hiyo ndo injili ambayo Yesu anataka kila mtu aisikie, kwa sababu kila mtu anataka Yesu abadilike. Na njia rahisi ya kujua kwamba kuna shida kwenye kanisa ni kwamba umekaa, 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 miaka inaenda, bado husikii hata kiu ya kumtafuta Mungu. Unakunywa mafuta tu. Unakunywa mafuta tu. Nataka nikwambie hata kama utaona maendeleo, kama kusudi lako bado hulioni hata ukilisogelea, especially kwa sababu kusudi lako utalijua kwa ile kiu ulionayo. Nataka nikwambie uko sehemu sio sahihi. Haijalishi utakuwa na magari, utakuwa na mashamba, utakuwa na majumba. I'm telling you. Ni bora ukakaa. Ngoja nikwambie, kwanza ni ngumu sana kufa hivyo ulivyo, alafu unamtumikia Mungu. Hiyo haipo. Ukiona hivyo kuna maarifa huna, maana yake wewe umeshafika sehemu ukafunga kitabu. Ngoja nikwambie, kumjua Mungu huwa sio kumjua Mungu ni kuendelea kujifunza kuhusu Mungu. Huko ndo kumjua. Mtu anayemjua Mungu ana kiu ya kumjua Mungu, kwa sababu kumjua Mungu huwezi ukammaliza. Ukiona hujisikii kusoma vitabu, hujisikii kusoma Biblia, hujisikii kusikiliza mahubiri, wewe umeshafunga chapter kwamba Mungu unamjua. Watu wengi sana wapo makanisani na wameshafunga chapter ya kumjua Mungu. Hawa ni watu ambao wanaenda kanisani na hawabadiliki. Yuko tayari kutoka kanisani akaenda kwa mganga. Hawa ni watu ambao anatoka Jumapili kanisani anatumia picha za makalio yake. Umenielewa? Huyu ni mtu ambaye anatoka kanisani anaenda kwa mganga. Anatoka kwa mganga anaenda kanisani. Hawa hata kama wanaimba kwaya. Umesikia mtoto wa Mungu?
Hata kama wataleta kwaya, watahakikisha wanaroga kwaya zingine. Nawaambia from experience kabisa. Yes, nimeiona hiyo kitu. Wanakwaya wanarogana ili mmoja akubalike kwa paroko kuliko mwingine. Hawa watu kishaona hivi, maana yake wana uwezo wa kumchezea hata paroko asipokaa vizuri, mchungaji wao au kiongozi wao yoyote yule. Nataka nikwambie kwamba ukipata neema ya kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, usiichezee. Usijaribu kuichezea kabisa. Hiyo ni neema ya muhimu. My friends, kuna vitu ni zawadi ya dimu. Kuna watu wa Mungu kwenye grupu wanatamani. And narudia tena, narudia tena. Wale ambao Mungu amewafungua, endeleeni kuomba, msisubiri, msije mkamfanya Mungu mganga wa kienyeji. Kuna watu kwa sababu matatizo, kuna wengine hata bado hawajafunguliwa vitu vyote, kwa sababu Mungu anafungua watu kwa hatua hatua. Kuna wakati Mungu ndio maana hafungui watu mara moja, anajua nikikufungua ukawa mzima kabisa, wewe unaniacha. Sasa kuna watu ambao Mungu anawafungua taratibu, lakini tayari imeshaanza kurudi nyuma. Yaani kwa sababu yale matatizo tu uliyokuwa nayo umeona yameisha, unafikiri umefunguliwa. No. My friend, kufunguliwa ni mpaka 90% ya watu bado wanafunguliwa. Hata mimi bado kuna samu ya Mungu ananitengeneza. Kwa sababu unaweza ukawa una kiburi na unaona una kiburi. Unaweza ukawa una dharau na ukaona una. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Unadhani kwa nini tunatubu kila siku? Kwa sababu kuna vitu tunaona viko sahihi, kumbe mbele ya Mungu haviko sahihi. Ndio maana kila wakati tunatubu. Nitatubu asubuhi, mchana, jioni, hata mara 7 kwa siku. Hata kama nimekaa kimya sijawaza chochote au sijawaza mabaya, bado natubu, kwa sababu kuna dhambi ambazo Mungu anaziona ni dhambi na mimi sizioni. That's why kila siku lazima umsogelee Mungu. Watoto wa Mungu, hasa wadada, jamani, nyie sio vyombo vya starehe. Kwa nini unachezea mwili? Kuna watu mpaka leo hawajui kama kulala na mwanaume kabla ya ndoa ni uzinzi. Anakutafuta kabisa inbox, anakwambia tuna date. Una date? Mkristo una date? Ulisikia wapi? Hakunaga kudate na boyfriend si girlfriend, yupi? Haipo hiyo. Kama ulikuwa hujawahi kusikia ndio usikie. Kama ngoja nikwambie, mimi sikupata neema hiyo. Umenisikia? Wewe kama unanisikiliza sasa hivi, na kuna wengine mna miaka 18 tu, 17 sijui. Mpo humu kwenye group. Watoto wadogo. Lakini tayari mmeshaanza uzinzi. Kuzini ni kutembea na mwanaume au mwanamke kabla ya ndoa. Tumeelewana? Kabla ya nini? Ya ndoa. Uzinzi ndo huo. My friend, kuna watu kabisa na kushangaa. Kwani kumbe ni dhambi? Yaani anashangaa eti kwamba ni dhambi. Ndio, ni dhambi. Tatizo ni malezi ya kiroho tuliyopitia. Nataka kusema tu kweli, especially familia za Kikatoliki nyingi. Yes. Kwa sababu kuna mentality ya kwenda tu kanisani, unakaa, unasikiliza, unarudi nyumbani, unalala. Biblia hujui kufunua. Husomi kabisa. What do you expect? Huwezi kuyajua haya mambo. Kwa hiyo hata mtu ninaweza nikakwambia ni uzinzi ukaanza kushangaa. Unashangaa kwa sababu hujafundishwa popote. Ni wachache sana wanaopata neema hii, na inategemea na kanisa pia. Na sio Wakatoliki tu, na wengine pia, kwa sababu siku hizi kuna kila aina ya imani. Unakuta labda mchungaji anakufundisha anakuambia sio kuzini sio shida kabisa, wanakufundisha kabisa. Kwa sababu hiyo ndo dhambi inayoua vihatima za watu, vipawa vyao, nyota zao. Kuna watu umeuza tu kupitia hilo tendo. Najua umetembea nao wengi sana, lakini Mungu anakutengeneza. Kwa nini unaendelea kuongeza wengine? Yaani imagine unaenda mbele za Mungu, umeshindwa kumwachia uliye naye ambaye unazini naye, na unataka kitu kingine kutoka kwa Mungu, na Mungu anakupa, lakini Badala ya kukaa utafakari, wala haikuumi, unaongeza mwanaume mwingine. Na kila siku hapa Frank anakuhubiria kila siku, kila siku. Mnataka niwe naongea na lia au mnataka niwe naongeaje? Asilimia kubwa humu hata sijawahi kuwaona. At least ningekuwa nimewahi kuwaona, ningekuwa nakuhurumia kwa kasura kako kalivyokaa kipole pole, afu bado una ushirika na shetani. At least labda mngesema naangalia hivyo. Lakini I don't look. Wengine ni wadogo sana humu, lakini mpo kama mpo kwenye mnafanya marketing, ni kama mnatafuta masoko watoto wa kike. Yaani hata the way unajiposti huko mitandaoni ni kama vile uko sokoni unatafuta mtu. My friend, watakuja hao hao wa kujiposti. So unajiposti. Unajiposti wakuone. Ya watakuja wa aina hiyo hiyo. Ndio maana moja ya kitu ambacho napaswa ukijue 2025, ongeza thamani yako. Kama mwanamke ongeza thamani yako. Thamani yako haitaongezeka kwa sababu unaposti makalio mtandaoni. Watakuja wazinzi wenzio tu. Na hapo utatafuta sana wanaume. Wanaume hamna, wanaume hawapo. The problem wewe haupo. Si, yani ni hivi. Wanaume walio serious wapo. Wapo kabisa. Msiseme shetani amepanda hiyo mentality eti oh, wanaume wenyewe siku hizi wanaume wapo wanamcha Mungu na wanatafuta mke ambaye kanyooka. Wewe ambaye unajiposti posti huko mtandaoni nafikiri ndio utapata. Yes, utapata, lakini watakuja wazinzi wenzio ambao watakujaza mimba, wataondoka. Kuna mtu mmoja anasema, lakini mbona hata hao watumishi wanaacha watu? Kuna watumishi wa Mungu na watumishi wa shetani. Wadada, moja ya kitu mnakosea, eti unaenda kanisani kutafuta mme. Umejichanganya. Haijalishi ni kanisa gani. Usiende kanisani kutafuta mwanaume. Kanisani tunaenda kumtafuta Mungu. Ukishajichanganya ukatafuta vingine, tayari umejichimbia shimo. Kanisani tunaenda kumtafuta nani? Mungu. Ukimpata huyo Mungu ndo atakuonyesha huyu hapo. Ila ukienda kwa ajili ya kumtafuta, kumbuka kuna clip moja inatembea tembea sana. Jamaa alikuwa Mkristo akaenda msikitini. Shula, sio anamfuatilia Shula. Kilichomkuta anajua. Hauendi kanisani kwa ajili ya kutafuta mke wa kuoa. Unaenda kanisani kumwabudu Mungu. Yaani kanisani ukifanya mistake yako. Ngoja niwaambie, kuna watu wengine wao mnaenda kwenye haya makanisa ya ukombozi, I mean ya kufunguliwa, ambao yanaamini kwenye kwamba Yesu ni Mwokozi na mkombozi. Yaani kwamba baada ya kuokoka kazi haijaisha, unapaswa ufunguliwe baadhi ya vitu. Moja ya vitu ni mizimu na miungu. Namba mbili ni ishu ya mlolongo wa damu. Alafu na ishu ya ufahamu. Kwa sababu kuna walokole wengi sana wamefungwa ufahamu na hawajui. Unajua shida ukisha kuwa sehemu ambayo unajiona ni sahihi, utaanza kujihesabia haki tu. Kuna matatizo ndani yako unaona huna. Kwa sababu kale ni kakiburi ambao kamefunga watu wengi. Tumeelewana mpaka hapo? Sio tu hao, kila watu wengi, asilimia kubwa ya watu ambao wamelizika na dini zao. Mimi mlokole, mimi Mkatoliki, mimi si nani. Yote hao wamefungwa, wote hao ambao wanasemaga hivyo. Hata kama upo humu unasemaga hivyo, una shida somewhere anakuambia. Kuna sehemu umefungwa. Kuna watu hawaamini kabisa kwamba unaweza ukaombewa ukafunguliwa, kwamba kuna mapepo, kuna nguvu za giza. Haya, shetani huyo anapanda. Shetani hataki ajulikane. Watoto wa Mungu, kama unatafuta mume wa kukuoa, chukua vile vigezo, sawa? Viandike, viandike, viandike. Alafu kama huna hivyo vigezo, acha ujinga, kamtafute Mungu. Mwanaume, andika vigezo vya mwanamke unayetaka. Ukiona huna hivyo vigezo, acha ujinga, rudi kanisani, anza kusali. Huo ni ujinga wa hali ya juu sana. Unataka umchukue mtu mwenye sifa fulani, yani kwanza ni ubinafsi wa hali ya juu. Uje umtese mtoto wa watu.
Yaani wewe bado unabadili wanawake kama bagia. Alafu nataka mwanamke aliyetulia umtese, ateseke, uue, azime, awafanyeje? No, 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 no. Mungu yupi ambaye atakuletea? Atakuletea mwenzio kivuruge. Vuruge mwenzio, sio tena hiyo itakuwa kazi ya shetani. Watoto wa Mungu, kama unataka mwanaume hivi na hivi wa sifa hizi, kuwa kwanza wewe sifa hizo. Kama unataka mwanamke, hakikisha unazo. Tumeelewana mpaka hapo? La sivyo utakuja kutesa watoto wa watu. Afu tena niwaambie watoto wa Mungu, usikubali kuolewa na mwanaume asiyekuwa na imani. Hey. Usije ukajidanganya nitambadilisha akisha nioa. Aha. Hiyo ni neema nyingine, my friend. Hiyo ni neema nyingine. Vipi kama utazimia? Amna nitako kwa sababu nampenda sana. Wewe, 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 wewe. Kuna mahusiano gani ambayo watu waliingia walikuwa wapendani, ila ndo hao wakachomana visu? Ndugu yangu, kama aamini mwache aamini ndo uolewe naye. Kama unampenda sana, mvumiliane. Usiingie kwenye ndoa. Utaandaa kizazi cha watu wengine kupewa talaka, kwa sababu wewe temo unaachika. Kumbuka na watoto wako umeshawaandalia kuachika huko. I'm telling you. Hivyo vitu vinalisishwa. Kuna watu wanafikiriaga hizo dhambi wanazofanya zinaishia kwao, wanaharibu vizazi vinavyokuja. Tumeelewana mpaka hapo? Unaenda kwa waganga unafikiria tu ni kwako, haishi kwako. Na watoto unaozaa wakija wakaanza kushindwa shule, na laana inawafuatilia. Fahamu umefungwa. Unaanza kulaumu watoto na chapa. Kumbe wewe mwenda kwa waganga mshirikina ndio umeharibu watoto wako wewe mwenyewe. Tunaishia kuangalia tu hapa, tuangalie future, tuangalie mbele. Nataka watu muichukue hii na itawasaidia sana. Tafadhali muheshimu miili yenu wadada. You people. Mungu ni mwenye rehema, lakini usijisahau kama mjinga kabisa. Usijisahau. Sikiliza mafundisho na utii kile ambacho unafundishwa. Mimi sikuitwa eti ili nije nipate watu, yaani eti nikusanye watu. Umenielewa? Hapana. Ndio maana akili zangu nikawa nimezifunga kwenye namba fulani kwenye hili group. Sitaki mimi nifundishe watu ambao wanaendelea kufanya yale yale. Kazi yangu ni ipi? Ndio utafunguliwa, utafanya nini? Hivyo vitu sawa vipo. Umesikia mtoto wa Mungu? Lakini kwa nini ufunguliwe urudi kule afu hali yako ya mwisho iwe mbaya kama ambavyo tumesoma kwenye Petro? Warumi 12:1, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Huwezi ukasema unamwabudu Mungu kama mwili wako hauna thamani. Maana ibada ya maana inahusiana na kuitoa miili yetu kama dhabihu. Hakuna kitu kama hicho. Kuna watu kabisa mpo mnaomba ampokei, alafu unaenda mbele za Mungu unaanza kumlaumu kwamba umeomba sana, umefanya hivi, lakini hapo na michepuko mitano. Mwili wako wewe ni dhabihu? Hapana. Mwili wako kimekuwa chombo cha matumizi, wanakutumia wanavyotaka. Kila roho zinaingia na kutoka. Alafu ukiombewa na mtumishi mara mbili tu shakata tamaa, mimi sio wa kupona kabisa. Unataka ufunguliwe mara moja alafu uwe na moto zaidi wa dhambi. Kaa chini Mungu akufundishe. Kuna watu mtafunguliwa tu kwa mpaka mmejielewa kwenye ufahamu. Kuna maarifa yaingie kwenye kichwa chenu, hautafunguliwa. Utawekewa mkono na kila mtumishi unayemjua. Utaenda mpaka yale makanisa. Kuna watu mpo humu, mlienda makanisa ambao mnajua huyu ndio mtumishi mkubwa, lakini mpaka leo mpo hapo. Kwa sababu gani? Hamjajua Mungu nini anataka. Wewe unataka uponyaji, hujui Mungu anataka nini. Mungu anataka uwe na maarifa, wewe unataka uponyaji. Hautapokea huo uponyaji mpaka umeyapata maarifa.
Mwili wako wewe ni dhabihu mbele za Mungu. Lazima uutunze. Lazima uhakikishe kwamba mwili wako una thamani. Kwa hiyo nikwambie, the more mwili wako unatumika na wanaume ndivyo thamani yake inaharibika. I'm telling you, mtu ambaye ni wa kiroho kama mimi by now, because sikuwa wa kiroho, ni very easy kujua mdada ambaye anafanya sana, yaani anatumiwa na kila mwanaume. Very simple. Hata kuangalia tu anasema hamna mwanamke, haijalishi ni mzuri kiasi gani. Don't think tunaoa. Ukishafika level hii tu nilipo mimi tu hapa mwanzoni hapa. Sitaki kusema niko mbali sana. We no longer look. Hatuangalii tena sura, makalio yako. Umenielewa? Sisi tunaelewana mpaka hapo. Hatuangalii tena hivyo vitu. Ndio Mungu anaweza kukupa mke mzuri kabisa na muonekano wa nje mzuri. Umenielewa? Lakini wasichana wengi wamepumbazwa na mionekano yao, kwa sababu dunia inawaambia kudanga. Yesu anaambia wajitunze. Marafiki wanaozunguka wanawaambia kudanga na wameimodify. Sio uzinzi tena, sio kuzini, sio uasherati. Wanawaambia kudanga. So kudanga imemodifyiwa, inaonekana neno zuri sana. Kwa watu wanafurahia kufanya ujinga kama huo. Kuna wadada walio wazuri wenye mionekano ya kuvutia wamejikuta wanabadili miili yao kuwa chanzo cha mapato. Nataka nikwambie hautatajirika na hao wanaume watakutumia sana. Kwa sababu wewe nikwambie kuna kitu kinaitwa financial freedom. Hakunaga financial freedom ambayo umeipata kwa njia ambazo sio. Kwa sababu wewe nikwambie, as long as umepata fedha zako kwa njia ambayo sio ya kimungu, zile fedha zako ni mali ya shetani. Kwa akitaka kuja kuzichukua atakushusha siku moja tu, kwa sababu hujazipata kwa njia ya haki. Ndio utajizungusha zungusha huko kwa wazee wazee mabosile. Ukiona gari tu unabadilisha na mwenendo, unaanza na kutembea, mwendo unabadilika, unaanza kujikunja fulani. Utawaokota ndio hao wazee hao ambao wana HIV AIDS. Yeah. Utawapata hao. Lakini nataka nikwambie mwisho wa siku matokeo yake ni majuto. Haijalishi watakupa pesa kiasi gani, utajenga nyumba. Nataka nikwambie cha kwanza, kabla hata ya ukimwi hujaupata, utapata vifungo vya kiroho. Hizo fedha walizokupa kuna uwezekano zisikusaidie. Ninawaambia ukweli. Msifikiri kila mtu anayetembea barabarani yuko sawa. Sio kwa sababu ni tajiri basi ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu walipewa ajenda kuzimu za kulala na wanawake, na kila wanapolala nao kuna vitu wanavichukua kwa wale wanawake. Kuna wanaume walipewa kazi ya kupanda uchungu. Hao ndo wanazalisha, wanakuacha. Wanaenda wanazalisha mwingine, wanakuacha. Wanazalisha. Ukifuatilia utagundua mwanaume huyo mmoja na watoto hata 30. Yule kapewa ajenda na kuzimu, na wote anawaacha kwenye mazingira ya kuwasababishia uchungu, kwa sababu hao wenye uchungu hawawezi wakatoboa. Nakwambia, hey, paka wakutane na mtumishi wa Mungu. Kama wanaenda tu kanisani wanakaa, haise, lazima wawe serious na Mungu kweli kweli. Na shida ya uchungu moja kwa moja inakuzuia kumsogelea Mungu. Ndio maana ukipata mtumishi ambaye amepewa neema ya kufungua watu, tulia. Nikisema tufanye maombi ya kutakasa moyo, kuondoa uchungu, kuondoa wanawake zaidi ya 70% humu kwenye group. Moja ya dalili ya kwamba ulikuwa na uchungu, hata kama nilikuuliza ukasema una, ni pale maombi yanaanza, unaanza kujisikia moyo unauma, afu unalia. Au inakuja picha ya yule mtu. Maana yake hukumsamehe hata kama ulisema umemsamehe. Watoto wa Mungu, lazima tufike sehemu tuelewe. Ninawapa mifano humu. Kuna watu kabisa nikisema hivi nimemsema mtu. Kama upo acha tu. Yes, acha. Usifikiri ni ujumbe wa Frank. Wapo watu wengi humu nimezungumza vitu vyao, wapo kwenye group. Usije ukafikiri ni mimi. Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka ubadilike.
Mungu amenituma mimi kama mjumbe. Kama utaendelea kutozingatia, mabaya yatakupata, kwa sababu no way out. Kuna kitu kinaitwa neema. Neema ni Mungu anatuamini tena na anatupa nafasi. Wewe uliamka tu leo, Mungu amekupa neema, amekuamini tena. Sasa muda unavyozidi kwenda, remember kuna adhabu mwishoni ya kuaminiwa na Mungu na wewe ukashindwa kufanya kitu. Kuna adhabu. Ndio maana kuna moto wa milele. Kuna adhabu, lazima ujue. You never know utakufa lini. Na sasa hivi hata haieleweki, unyakuo unakuja anytime. Kuna watu tayari wameshaanza kuonyeshwa kwenye ndoto zao, sio mara mbili, sio mara tatu. Yesu analichukua kanisa. Lakini kila akitaka kuja akiangalia anatuhurumia kwamba aise, nachukua wangapi? Lakini wewe mtoto wa Mungu unalijua hilo? Kwa nini hutaki kubadilika? Do you think utaenda mbinguni kwa bahati mbaya? I'm telling you, ukiulizwa hivi unaenda mbinguni, yani direct moyo wako utakwambia hamna. Kwa sababu ninazini. Kuna shida watu hata hawazijui. Kuna watu wamefungwa fahamu hata dhambi wanafanya na wakiambiwa ni dhambi wanagoma.